Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa fadhila na neema kwetu, ambaye anatujalia siha na afya. Tumemaliza siku ya leo, mpaka sasa tunauona usiku huu. Usiku huu ni wa 16 baada ya kuikamilisha siku ya 15 mchana wa leo. Ndugu zangu, nusu nzima ya Ramadhani imekatika. Nusu nzima ya Ramadhani imekatika na sasa tunakwenda kwenye nusu ya pili, ikiwa na maana ya kwamba kama ni kupanda mlima tushafika kileleni, sasa tunaanza kuteremka. Tujiulize, siku 15 hizi za Ramadhani tumeshafanya nini kwa Mola wetu? Kama ibada tumeshafanya ibada zipi? Qur'ani ndo mwezi wenyewe huu, tushasoma kiasi gani? Angalau juzuu moja kwa siku. Ni sadaka kiasi gani tumeshatoa? Tumejipinda kiasi gani katika ibada ambazo si faradhi kwetu, ni ibada za khiari za kujitolea kwa maana ya sunna, ni zipi tulizozifanya? Au sisi ni miongoni mwa wale ambao hata kwenye swala ya tarawehe tunakaa zetu tumenyosha miguu nyuma mpaka swala ikiisha tunaondoka, yani tunafurahi tu kuona wingi wa watu. Ramadhani inakwisha. Ramadhani ni kipindi cha siku chache mara moja kwa mwaka. Katika siku 360 Ramadhani ni siku 30 tu au 29. 331 au 330 ni siku unaweza ukafanya mambo mengine mengi tu. Ilibidi au ilitakiwa kwa ajili ya Ramadhani tuache mengi ambayo tulikuwa tunayapenda, tujipinde, kwa sababu ni siku chache tu zinaondoka. Hii iliingia juzi, Ramadhani iliingia juzi tu hapa, na leo tunakwenda, yani baada ya siku mbili tatu tutakuwa tunahesabu kumebaki siku 10. Baada ya wiki tutakuwa tunaanza kuhesabu bado siku mbili tatu tumalize. Muhimu ni kuangalia isije ikaondoka afu sina cha maana nilichokifanya. Ni hasara kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema katika hadithi alowasimulia masahaba kwamba alikuwa amejiwa na Jibril. Alisema kwamba amenijia Jibril akaniambia, raghima anfu mri'in, limekula hasara au imekula hasara pua ya mtu ambaye adraka Ramadhan falam yughfar lah, atakuwa ameidiriki Ramadhani kisha asisamehewe makosa yake. Hivyo tujiulize, wakati inakwenda mwisho hii, tunaanza kuporomoka kuelekea ukingoni, ushalia kiasi gani Kumlilia Mwenyezi Mungu makosa uliofanya mwaka mzima aweze kukusamehe. Ushalia kiasi gani? Ushajutia kiasi gani? Umeasikitikia kiasi gani? Kwa kuwa fursa ndo hii. Mtume katika hadithi nyingine anasema kila jioni Allah ndani ya mwezi huu anayo kazi ya kuwaacha watu huru na moto. Kila jioni maelfu ya watu. Atakuwa amekula hasara yule ambaye Ramadhani itaingia na itoke, alafu jina lake lisiwe limeandikwa katika walioachwa huru na moto. Huyo amekula hasara. Namuomba Allah atuepushe na haya. Ndugu zangu, wakati tunaendelea na darsa leo, biidhnillah tutakuwa na kipengele ambacho bila shaka ndo tutakuwa tumemalizia hadithi, maelezo ya hadithi inayomhusu sahaba aliyekutana na mwenza wake mchana wa mwezi wa Ramadhani. Akaja kwa Mtume akawa amepewa namna ya kutoa kafara ili kujiokoa. Tumeona mambo mengi mpaka jana. Nukta tuliyoona ilikuwa ni masala ya je, kutia kitu kwenye jicho kama wanja au dawa yoyote ya macho, kudunga sindano ambayo sio ya lishe, kudunga sindano, kupenyeza matone ya dawa kwenye njia ya haja ndogo, na hii ni kwa watu wote, kwa mwanamke au mwanamume. Njia ya haja ndogo, njia ya mbele ya haja ndogo. Mkinisikia hivi ninasisitiza muelewe, kwa sababu njia ya haja ndogo ni tofauti na njia ya haja kubwa. Kwenye haja kubwa kitu kinakwenda mpaka tumboni, kwenye haja ndogo kinaingia mpaka kwenye kibofu. Sasa umekwenda kutibiwa, ikaonekana wewe kuna dawa ni lazima ipitishwe sehemu ya haja ndogo, au umeumia kichwani, inabidi utibiwe, dawa itafika mpaka kwenye ubongo. Umeumia tumbo, inabidi utibiwe, labda ni jeraha, ushonwe au upasuliwe, utibiwe tumboni. Je, hivi vinafunguza? Vitu hivi vinafunguza? Jawabu tukaona havifunguzi, kwa sababu haijawahi kupatikana maana ya kula au kunywa kupitia sikio, haijawahi kupatikana. Hakuna maana ya kula au kunywa kupitia jicho, hakuna. Hata tukikumiminia maji, kwanza yatakuumiza tu, hayatatokea eti yaporomoke mpaka uje kuyahisi kwenye koo yako, haitatokea hiyo. Kwa hiyo hakuna maana ya kula au kunywa kupitia viungo hivi. Hii ndo ilikuwa nukta tulokuwa nayo, na kwamba hivi viungo ni tofauti na pua, kwa sababu pua ina mahusiano na koo ya mwanadamu mpaka tumbo. Leo tuna kipengele cha mwisho, au vipengele vya mwisho kutokana na muda. Inasema amma aljima'u fa innahu ihda shahwataini, amma aljima'u fa innahu ihda shahwataini fajara majra al-akli washurbi. Ama kuhusu tendo la ndoa, manake tunaona hivi vimekataliwa huku kwa kuwa si kula na kunywa, lakini mbona tendo la ndoa na lenyewe si kula na kunywa na linaharibu swaumu? Ndio hivyo tunaweza kujiuliza sasa, iweje huku iharibu swaumu na yenyewe bado sio kula na kunywa? Jimaa inaingia katika kuharibu swaumu kwa sababu yenyewe ni moja miongoni mwa yale matamanio mawili ambayo qad qala Allahu ta'ala fil hadithi al-qudsi, ambayo Allah aliye mtukufu alisema kuyahusu katika hadithi al-qudsi, alisema hivi: yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli. Alipokuwa akizungumzia funga, Allah alisema matendo yote ya mwanadamu ni ya kwake, ana kwa jema moja ana 10 mfano wake mpaka 70 mpaka 700, isipokuwa swaumu, funga.
Funga ni yangu na mimi ndiyo huilipa. Kisha akaelezea maneno haya, mwanadamu huacha matamanio yake na chakula chake min ajli, kwa ajili yangu. Kumbe kuacha matamanio ndo kufunga kwenyewe, kutekeleza matamanio ni kuharibu funga, ndo maana yake. Kwa hivyo ikahesabika kwamba kuyakidhi matamanio ni kufungua. Fatarkul insani shahwatahu ibadatun maqsudatun yusabu alaiha. Hivyo basi kitendo cha mwanadamu kuyaacha matamanio yake, hii ni ibada ambayo ni ibada iliyolengwa katika swaumu, hulipwa kwa ajili ya ibada hiyo, hulipwa mwanadamu kutokana na ibada hiyo. Wa inzalul maniyi yajri majra al-istifraghi, na kuteremsha maji, mbegu za uzazi, manii, kuteremsha manii, kuyatoa kunahesabika kama njia mojawapo ya istifragh, kama vile kujipukusua, kujitoa kitu kwenye mwili, na inatoka katika mwili, yanatoka kwa kuchupa. Mwili ulikuwa na nguvu, unasinyaa, unanyong'onyea. Faswaimu qad nuhiya an akhdhi ma yaqwihi wa yaghdhihi, mfungaji amekatazwa kuchukua, yani kutumia vinavyomtia nguvu na vinavyomuingizia lishe katika chakula na kinywaji. Ndio maana wakati tukizungumza hapa masala ya sindano tulisema unaweza ukadungwa sindano lakini isiwe glucose. Sindano ya glucose ni lishe ambayo hata ukiingia hospitalini kwenye koma huwa inatumika hiyo, kwamba unaweza ukakaa kutwa nzima haujazinduka, lakini hauna wasiwasi kwa sababu kuna glucose inapita kwa njia ya dawa kama dawa. Kwa hivyo ukienda hospitali ukadungwa glucose umefungua, hata kama itaingizwa kwenye mshipa huu umefungua. Amekatazwa mwanadamu aliyefunga kutumia vitu vinavyomtia nguvu na lishe miongoni mwa vyakula na vinywaji. Fa yunha an ikhraji, na hivyo hivyo au vile vile anakatazwa kutoa au kuondosha mwilini ma yudhifuhu wa yukhriju madatuhu allati biha yataghadha, anazuiwa kutoa katika mwili vile ambavyo vitamdhoofisha. Aliuliza mtu pia, unakwenda hospitalini na katika vipimo utachukuliwa damu. Damu ya kipimo inachukuliwa kwenye kidole hapa au inachukuliwa kidogo hapa. Ikiwa itachukuliwa damu mpaka unaanza kuona mtu mmoja akasimama mbele yako, unaona ni watatu au wawili, umeharibu funga. Ile kuchotwa damu nyingi ambayo inakuchanganya na kukuzingua, unasikia kizunguzungu, hii sio. Kwa hivyo amekatazwa mwanadamu kutoa ambavyo vinaweza vikamdhoofisha katika mwili wake. Wa kaunuhu yudhifu albadan wa yaj'alu ifsaduhu lisawm a'zamu min ifsadi al-akli. Samahani, wa kaunuhu yudhifu albadan yuj'alu ifsaduhu lisawmi a'zamu min ifsadi al-akli. Kitendo huku juu tumezungumzia kuhusu kutoa maji ya uzazi manii. Kitendo cha kwamba yakitoka hudhoofisha mwili, basi uwezekano wa yenyewe kuharibu funga ni mkubwa kuliko vile chakula kinavyokusudiwa kuharibu funga, akiyatoa mtu kwa nguvu. Tangia hapo uelewe, Mwenyezi Mungu ni fundi sana katika uumbaji. Mbegu hizi za uzazi, haya manii, ukijiotea yanatoka.
Ukijiotea yanatoka, lakini unaweza ukalala mchana ukajiotea, halafu ukashtuka, na unashtuka na nguvu, unatoka unakwenda kujisafisha, tofauti na ukiyatoa we kwa nguvu, kwa mkono. Utokaji ni ule ule, sehemu ni ile ile, maji ni yale yale. Ukiyatoa kwa nguvu unavonyong'onyea ni tofauti na yakitoka umejiotea. Sio kama ninaeleweka katika hili? Tofauti kabisa. Kwa hivyo kuyatoa ni tofauti na yakitoka, tofauti na yakitoka. Hivyo utokaji wake umehesabika kwamba unaharibu swaumu, ule wa kutoka kwa kuyatoa unaharibu swaumu zaidi hata ya chakula kinavyoweza kuiharibu swaumu. Walulamau mutanaziuna fil hijama, vile vile wanawachuoni wanatofautiana kuhusu hijama. Ndo hili ambalo nimelizungumza hapa sasa hivi, masala ya kutoa damu. Hijama, chuku inaitwa chuku, cupping, ni kutoa damu chafu mwilini, na watu wataalamu wa tiba wanahimiza ukishakuwa na zaidi ya miaka 35 40, mara kwa mara wewe unaona madaktari unasafisha damu chafu kuitoa mwilini. Na nyinyi mnaona sasa maisha tunayoishi, watu wanakumbwa na viharusi wengi sana. Kiharusi ni nini? Kiharusi ni damu kukwama kwenye mzunguko mpaka kiungo kikapooza kutokana na damu kukwama ikazuia oxygen, damu kupanda mpaka kufika kwenye ubongo, inazuia hewa, mtu anapooza, damu inakuwa imeganda, damu chafu haikutembea vizuri. Ndio maana ilikuwa ni katika sunna kufanya hijama. Katika tiba za kisunna mojawapo ni hijama. Sisi tiba za kisunna tunazozijua nadhani ni kutafuta vumbi la Kongo, ndio tunajua hiyo. Tiba nzuri ilikuwa ni ya kuweka kiwiliwili kikae sawa sawa. Mzunguko wa damu ndo uhai wenyewe. Mwenyezi Mungu ametuonesha kwamba mzunguko wa damu ndo uhai kwa kutuwekea chafya. Kila damu inapotaka kuganda, chafya inakuja, unaisukuma damu inakwenda. Sijui kama tunajuaga kwa nini tunatoa chafya. Pakiingia tu kitu kinachotaka kuleta tafrani kwenye mwili, unapuliza cha. Wengine badala useme alhamdulillah unasema sorry, excuse me, unajifanya mzungu, excuse me, Mungu excuse me, amekupatia chafya, umshukuru alhamdulillah. Shaona wanawachuoni sasa wanatofautiana. Hijama, chuku inafunguza? Usishtuke, niko huko. Chuku inafunguza nayo? Hal yuftir au la? Je, inafunguza au hapana? Hapana. Wal ahadithu alwarida ani nabii sallallahu alayhi wasallama, na hadithi zilizopokewa toka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fi qawlihi, mfano kauli ya Mtume aliposema aftara alhajimu walmahjumu, amefungua mfanyaji chuku na mfanyiwa chuku, anayefanya cupping na anayefanyiwa, yule mgonjwa na yule daktari anayetibu, wote wamefungua. Ipo hadithi inasema hivyo. Anasema kathirun qad bayyanaha al-a'imma. Hadithi kama hizi au kauli kama hizi ni nyingi, zimebainishwa na maimamu al-hufadh wal-hifadhi. Waqad karaha ghairu wahid min as-sahaba al-hijama lis-saim, zaidi ya sahaba mmoja wamechukizwa na kitendo cha kufanya chuku hijama ikiwa mtu amefunga, wamechukizwa, haipendezi. Hapa ieleweke, kuchukizwa ni maadamu labda wanaona unaweza ukafanya chuku lakini usiregee, usizidiwe kwamba umetoa damu mpaka unalewa, labda ndio maana wanaona makruhu. Ikiwa itafikia mpaka kukuzidia nguvu, huenda wangefikia kusema haifai. Walqawlu bi annaha tuftiru madhhabu aktharu fuqahai alhadith, na kauli kwamba hijama, yani kufanya chuku kwa mtu aliyefunga kunamfunguza na kumharibia funga, huu ni mtazamo wa wanawachuoni wengi wa hadithi. Haulai akhassu nnasi biittibai Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Wanawachuoni wa hadithi ndio watu kama vile wana umaalumu fulani, wao ni hasa wana bidii na juhudi kubwa katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walladhina lam yarau iftara almahjum, na wale ambao hawajaona kwamba aliyefanyiwa hijama anafungua, yani funga yake inaharibika, ihtaju bima thabata fi sahihi, wametumia hoja au dalili kile kilichothibiti katika sahih, min anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa saim. Hoja yao ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi siku moja kufanya hijama hali ya kuwa amefunga funga ya Muharram. Wa Ahmad wa ghairuhu, na Imam Ahmad na wengineo, tuanu fi hadhihi ziyada wa hiya qawluhu wa huwa saim. Imam Ahmad na maimamu wengine wa madhhab wa hadithi wao wameweka ila, wameweka kasoro, wameisema vibaya ziada hii nyongeza kwamba ihtajama wa huwa swaim. Sawa, hii muhrim ni mwenye kuhirimia, samahani, si swaim kwa maana ya muharram, muhrim aliyekuwa ameingia katika kuhirimia, labda alikuwa amefunga sunna wakati anakwenda kufanya ibada au ya umra au ya hija. Ziada hii ya kwamba alifanya hijama wa huwa swaim inasemwa siyo hii, labda ihtajama muhrimun, alifanya hijama wakati akiwa kwenye ihram. Hii wa huwa swaim inaonekana ni ziada isiyokubalika. Waqalu athabitu annahu ihtajama wa huwa muhrim, kilichothibiti kisichokuwa na doa au dosari ni kusema alifanya hijama aliyakuwa yuko kwenye hali ya ihram. Wa bi annahu bi ayi wajhin arada ikhraju dami faqad aftar, na kwamba kwa namna yoyote ile ambayo angekuwa amekusudia kutoa damu mwilini angekuwa amefungua. Kwa hivyo yeye alihirimia, alifanya hijama akiwa kwenye ihram, si akiwa amefunga. Hiyo ni nukta nyingine katika masala ya funga. Kutoa damu nyingi mwilini kuna haribu funga. Haya, kuna nukta nyingine na ndo ya mwisho, wasiwaku jaizun bila nizaa, kupiga mswaki mchana wa Ramadhani kwa mtu aliyefunga inajuzu bila gogoro wala tatizo baina ya wanawachuoni. Lakin ikhtalafa alulamau fi karahiyatihi ba'da zawal, lakini wanawachuoni wametofautiana kuhusu kuwa kupiga mswaki ni makruhu baada ya jua kupinduka, kuanzia mida ya saa 7 kwenda. Kupiga mswaki kuanzia mida ya saa 7 kuendelea. Wengine wanaona ni makruhu, piga asubuhi mpaka saa 6 kisha swali, mkishaingia muda wa dhuhuri. Ikishaingia muda wa dhuhuri tu usipige tena mswaki. Wapo wanaona hivyo. Walakin lam yakum ala tilka alkarahiya dalilun shar'iyyun, kwa wale wanaona ni makruhu baada ya muda wa dhuhuri kuingia, hakuna hoja yoyote walionayo inayofaa kutegemea, kwa sababu huwezi ukachukia kitu ambacho ni cha kiada cha kawaida na hakuna dalili inayokionyesha ni makruhu au ni haramu. Hawana dalili ya kisheria yasluhu inayofaa an yukhassisa umuma nususi siwak. Bwana, hakuna dalili ambayo inafaa kutegemewa itumike kuhasisisha zile dalili zilizokuja kuwahimiza watu kupiga mswaki. Mtume alisema kama sikuhofia, Mtume huyo, kama sikuhofia kuwapa tabu umati wangu, ningewaamrisha kila kipindi cha swala wanapotaka kutawadha wapige mswaki. Vipindi vya swala ni vitano: fajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Ikiwa likishapinduka jua, muda wa dhuhuri ukishaingia, manake alasiri haimo tena kwenye kupiga mswaki. Na Mtume kasema Piga mswaki kila unapochukua udhu. Sasa ili tuseme piga mswaki kila wakati isipokuwa ukifunga usipige, inabidi ije dalili. Hauwezi tu kwa akili yako ukaharamisha kitu wewe. Okay, wa dhauqu ta'am yukrahu lighairi haja lakin la yuftir wa amma lilhaja fala yukrah. Nukta ya mwisho, mtu anapika chakula na amefunga, kuonja chakula wakati hauna shaka, hauna wasiwasi ya hali ya chakula itakuwaje, hauna haja yoyote, ukaamua tu kukionja kwa ulimi ni makruhu, lakini haufungui, kwa sababu kuonja kwenyewe ni kuweka kwenye ulimi kisha ukatema. Na unasikiliza hii chai kweli sukari imekolea? Ah, imekolea. Na hizi tambi kweli zitakuwa zimekolea chumvi au sukari? Hivyo kama hauna haja ya kufanya hivyo ni makruhu, lakini haja ikiwepo hakuna karaha. Na katika hali zote, iwe ni makruhu isiwe makruhu, kuonja hakufunguzi. Narudia tena, kuonja kwenyewe ni kwa ulimi. Ulimi ndo unaoonja, sio koo huku umeze. Manake kuna wanawake wengine anaonja kuliko akimpakulia mtu wakati wa kula, yaani anaonja pleti nzima, alafu ikifika muda wa kula nasikia anakwambia si wapishi tunashibaga harufu, shiba harufu chakula msani mzima huko. Kuonja ni kuonja, ni ulimi. Tumemaliza, karibishe maswali angalau moja au mawili, wa illa tuswali. Naam, bismillah.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mada na swali langu lilikuwa ni juu ya mada
Bismillah.
kuhusu ndoa wakati wa mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani kama vile kesho, kesho kutwa,
Hata leo ndoa nyingi si mnazifungaga weekend.
leo si imeshaisha
Ah, leo haijaisha. Mchana yani.
mchana. Kwa hiyo kama itakuwa ni kufungisha ndoa kama vile saa 3, saa 4 ya asubuhi, kisha wakasema labda kwenye hiyo ndoa jioni patakuwa labda chakula.
Ilikataa.
Je, itakuwa tukifanya sahihi kufungisha hiyo ndoa saa 2, saa 3, saa 4 asubuhi ya Ramadhani?
Kwanza kufunga ndoa hakuna muda maalum, hakuna mwezi maalumu wala saa maalum. Ndoa inafungwa wakati wowote, popote. Haya. Siku moja alikuja mwanamke akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimekupenda nioe. Mtume akamwangalia kisha akakaa kimya. Sawa? Mtume alimwangalia akaona sio type zangu, akakaa zake kimya, lakini hakusema kitu. Kwa hivyo alivyokaa kimya sekunde kadhaa, dakika na katika, masahaba wakaelewa huenda Mtume hamtaki, lakini hataki tu kusema ili asimvunje moyo. Sahaba mmoja akasema, niozeshe mimi ya Rasulullah, huyo mnipe mimi. Mtume akamwangalia akamwambia, una nini cha kutoa kama mahari? Yule bwana sina ya Rasulullah. Au unajisafisha tafuta, hana. Ameenda katafute angalau pete ya chuma. Kenda katafuta, nadhani hakupata huyo. Akaja akamwambia, nakuozesha kwa ulichonacho katika Qur'an, ili utamfundisha huyu na yeye ajue. Mahari yake ikawa ni Qur'an. Basi ndoa hapo ikawa imefungwa, hawakusubiria muda fulani wala nini. Lengo langu nakusudia kukwambia masala ya kula baada ya kufunga ndoa haiwi kwamba ni sharti, nguzo nini katika ndoa. Tunaweza tukaifunga ndoa na wewe usituambie jioni tutakuja. Tukishaifunga tu tumemaliza basi na ndoa imepita. Sasa pakishakuwa chakula jioni, hiyo itakuwa ni iftari, hakuna tatizo. Wachilia mbali jioni, inaweza ikafungwa ndoa asubuhi. Sawa, leo ilikuwa Saturday asubuhi ndoa, alafu utafanya walima ndo kula kwenyewe sasa baada ya Ramadhani, hakuna tabu. Upo nyie masingo, mmesikia nyinyi, hakuna sababu ya kutokuoa, mambo ni mepesi sana. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, nauliza swali kwa watu ambao wamefungwa wako ndani ya jela,
Wafungwa.
kama vile imefika muda ya kusali, alafu watu wamevuliwa nguo,
Sema tena.
Wamefika mida ya sala, alafu wakuu wote wamevuliwa nguo, wako uchi, hawana nguo, na ni lazima wasali kwa hiyo muda.
Naam, hawana nguo,
Je, hapo watasali vipi?
wataswali hivyo hivyo walivyo. Wafungwa wako gerezani na wamenyang'anywa nguo, hata ikiwa wamenyang'anywa nguo wako kama walivyozaliwa, na hawatapewa labda isipokuwa kesho au baada ya siku kadhaa, wataswali hivyo hivyo,
Na imamu atakuwepo pale pale.
hamna tatizo. Wanaweza wakasimama kwenye safu moja ili kwa ajili ya stara, lakini hakuna udhuru wa kuiacha swala ipotee isipokuwa mtu aliyepoteza fahamu kwa kuzimia au usingizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, mimi nataka niulize kuhusiana na suala la mtu akifariki.
Naam,
Tunasikia kwamba mtu akifariki kule kaburini, akakuulizwa, unaulizwa katika lugha ya Kiarabu. So kwa wale watu labda hapa duniani wenyewe hawakuwahi kupata hiyo lugha, hawakuwahi kusoma hiyo lugha ya Kiarabu. So iko automatically kwamba kila mtu akifariki kule lazima Kiarabu kinakuja automatically au inakuwaje? Sababu kuna mmoja sasa kusoma sasa ni automatically kwamba iko hivyo kwamba
kwanza uelewe, msicheke. Mnajua masala ya kaburini ndo mwanzo, kaburini ndo mwanzo wa maisha ya akhera. Pale usisubutu kupafananisha na maisha ya kidunia ambayo yanahitaji elimu hii ya kukaa na vyeti. Pale watu hawataongea kujibu kwa sababu alikaa akasoma. Yale maswali ni matatu mepesi sana: man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Maswali mepesi, kama tukiwaambia watoto waje, nani Mola wako, atasema Allahu Rabbi. Lakini pale ndani hata mtu mwenye degree anaweza akashindwa kulijibu swali hilo. Yale ni maisha mengine kabisa, tusiyafanyie mzaha. Maisha ya kaburini, maisha mengine kabisa, wallahi yale hayana mbabe. Na kifo, ndugu zangu, kifo kilivyokuwa kibaya, sio kibaya kwamba kina kera au kifo kilivyokuwa kibaya, akijalishi unaamini kufa au unakataa, umejiandaa haujajiandaa, unakubali atakayokuja au akijalishi wewe utakufa tu na utakwenda kukutana nayo pale. Kile kitu pale kinahitaji maisha, uzuri wa maisha ulioishi hapa duniani katika kumtii na kumwabudu Allah. Basi hata wakikuuliza kwa lugha ya Kiyunani utaiongea pale. Unajua Kiyunani? Kiyunani huko lugha ya Kiisraeli ilikuwa inazungumzwa na kina Yakubu huko. Hata wakikuuliza kwa lugha hiyo utaiongea pale kaburini. Sawa? Na Mwenyezi Mungu ni fundi, lugha yoyote ambayo utaona hii ndo unajua, anao ujuzi wa kukuongelesha au kuwatuma viumbe wake malaika wa kuongelesha. Kwa hivyo wataongea Kiarabu, fabiha wa ni'ma, wewe utajibu.
Naam, kwa kuunganishia kwa hapo tunasikia kwamba kutakuwa na adhabu, mambo mengi tofauti. So nataka niulize kwa wale watu ambao hapa duniani wamefariki labda kwa kuungua, labda mtu ameungua mpaka akateketea yote akaisha kabisa, vipi itakuwaje? Sababu ya kuzikwa.
Hakuna mtu ambaye hazikwi, ndugu zangu. Nyinyi mnadhania kuzikwa ni mpaka uchimbiwe shimo la kaburi ndio uingie? Hakuna mtu hata akiungua, hakuna ambaye majivu yake kwa kuwa ameungua yamegeuka jivu, yameruka fyu yakaenda mbinguni juu. Majivu mwisho wake ni wapi? Si huko. Yaani hata kweli tuchukue tuyapeperushe, yatapanda yatashuka tu. Na yakishashuka, Mwenyezi Mungu aliyetukusanya hivi, hatukuwa hivi. Sisi tumeumbwa kutokana na udongo. Udongo wenyewe huu ambao umebumbwa tukatoka na kiwiliwili kama hichi. Yakishatua majivu yako kwenye ardhi utakusanywa. Hamjasikia mawaidha ya mtu aliyekuwa muovu sana. Alivyoona mimi ninakwenda kwenye kufa, akawaambia wanaye, nikifa niunguzeni, nichomeni moto. Halafu msitosheke tu kunichoma moto, sehemu ya majivu katupeni baharini, mengine yapeperusheni nchi kavu huku yasambaratike huku. Wakafanya hivyo. Walivyofanya hivyo, baada ya kumaliza tu, Mwenyezi Mungu akaamuru bahari iteme kila nukta ya jivu iloingia kule, bahari ikatema ikajikusanya pale. Akaiamuru ardhi na yenyewe iteme kila kilichoanguka kwenye mgongo wake, ikajikusanya. Akamkusanya upya yule kiumbe ili kumuonesha mimi ndo nilokuumba we. Akamkusanya upya na kumsimamisha pale, mbia we, kwa nini ulikuwa umeamua kitendo hicho? Asema wallahi, Mwenyezi Mungu, mimi niliona nimesha kuasi sana, kwa hivyo nikakuogopa, nikajua ukinikamata adhabu utakayoniadhibu haujawahi kumwadhibu kiumbe yoyote. Ile hofu tu nikaona bora nipotee jumla. So, huwezi ukapotea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu vile asivyokuwa na kinachoshindikana kwake, kisichoonekana. Hapa tulipo hapa kuna hii busati, chini ya hii busati kuna kitu kingine kama kibusati, kama kipamba pamba hapa, halafu chini yake ndio kuna zege tulilomimina. Chini ya zege tulimimina udongo tukaushindilia. Chini kuna ardhi ya kawaida, huko chini kuna vidudu Mwenyezi Mungu anaviona na anavipatia riziki. Kwa nadhani mwanadamu anaweza kuwa katika hali gani akapotea tu kwa Mwenyezi Mungu? Ati ushaga kuwa hapa taarifa zako anazo, ati umeungua tu ndio umeshapotea basi. Unamwona huyu mtoto huyu na umri wake mdogo, kama Mwenyezi Mungu ashamwandikia atafikisha miaka 30 na ataoa na atazaa, tayari humo ndani ya mwili wake kwenye uti wa mgongo Mwenyezi Mungu ashajua kuna mtoto na atakuja kuitwa fulani, ashamuona mtoto mwenyewe akingali mtoto. Sijui unanielewa? Mwenyezi Mungu ni mkubwa jamaa, ni mkubwa hasa.
Kabisa kidogo na mada, lakini sio kwamba hamna udhuru, hamna njia ya kutopiga mswaki mwezi mtukufu wa Ramadhani, hamna udhuru yoyote wa kutopiga mswaki mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sema tena udhuru. Okay, ongea.
Sio kwamba je, ukipiga mswaki mwezi mtukufu wa Ramadhani na dawa
Okay, masala ya kuswaki na dawa, kwanza nimezungumzia mswaki kwa ujumla tu, mswaki. Lakini je, na dawa nayo? Gogoro lililopo si kutumia dawa, kwa sababu miswaki zama za Mtume ni ile miswaki ya miti ambayo na yenyewe ina testi yake ile, na yenyewe ukitafuna ina ladha fulani. Kinachokatazwa ni kumeza ile testi ambayo ni ngeni katika kinywa. Sawa, usimeze. Kama ambavyo unaweza ukatumia mswaki toothbrush, ukatumia yenye dawa, usimeze ile dawa. Kwa hivyo inajuzu maadamu hautomeza, inajuzu. Na dakika 40 kulikuwa mtu hapo. La mwisho ile ile swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nilipata kuulizia kwa bwana mkubwa kuna kesi yule mtu aliyekufa kwa moto, na kufundishwa kwa mtu aliyekufa kwa moto alikufa ni shahidi.
Na
Je, yule mwanakuwa ni mwasi Mwenyezi Mungu na akakufa kwa moto, hivi kula kwa nisamehewa na nitataje kwa raha?
si kila mtu anayekufa kwa moto tu basi ni shahidi. Si kila anayekufa kwa kuzama ni shahidi, lakini hizo ni njia za mtu kufa shahidi. Awe ni Muislamu mtu mzuri, ndo akifa kifo hicho anahesabika kama shahidi.
Naulizia huyo mwanakuwa ni mwasi.
Hakuwa shahidi huyo. Si unaona, ndo maana Mwenyezi Mungu amemleta ili amuoneshe kwamba ulikuwa umefanya kitu kibaya, kwa nini? Akasema mimi nilikuwa ninakuhofu na kuogopa, na Allah akamwambia kwa kuwa ulikuwa na hofu na mimi basi nimekusamehe. Shukrani. Nimekubali.